Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia mbinu tatu za kumfanya mwanaume akuwaze muda wote. Sasa dada zangu, hii ni kwa ajili yenu. Zingatieni hili, na hakika ukiweza kulifanya sasa, huu ni sawa na watu ambao wamezoea, mara wanaenda kwa waganga, mara wanafanya mara mambo ya ajabu sana, labda unamfanyia mwanaume ili akuwaze kila wakati. Sasa leo nakupa dawa, na hii ni njia nzuri kwa sababu itakumtengenezea mazingira mume wako, mpenzi wako, mshikaji wako huyo azidi kukuwaza kila wakati. Ni mambo gani ufanye? Kitu cha kwanza kabisa ni kuonekana kwenye milango yake ya fahamu. Utawezaje kuonekana kwenye milango yake ya fahamu? Kwanza kabisa, mnapokuwa mnaongea, mwangalie machoni. Usipindishe macho kwa sababu hii inaonyesha kwamba hautoweza kumvuta kihisia. Lakini pia mguse bila kutegemea. Muda mwingine yeye unategemea labda kugusana mpaka umshike mkono au msalimie. Hapana, ila unexpectedly kute unamgusa. Hii inaweza iende at the extra mile kwamba unakuta ni kama unakuja either unamkumbatia mgongoni au unamshika usoni, kama unamziba macho, kama unamficha kitu fulani. Lakini pale pale lazima umtaje jina lake mnapokuwa mnazungumza. Inawezekana mna story au mna nini. Oh, labda fulani, nini. Sasa hii inachangia kuboresha mahusiano. Kumbuka huwa wanasema hivi kulingana na utafiti kwamba au neno pekee ambalo ni tamu kuliko maneno yote ni jina la mtu. Ukiwa una uwezo wa kuwa unaliweka katikati ya mazungumzo, basi hii itafurahisha na itamfanya akuwaze muda wote. Lakini pale pale lazima ujiweke poa kwenye sura, jinukize vizuri. Sio unanuka kikwapa au hujachana nywele, hujaswakua, hujafanya. Kwa hiyo lazima ujiweke poa kwenye sura, hata kama hutumi makeup, lakini mtengeneza mwili wako, ngozi yako, muonekano wako ukiwa safi. Lakini jambo la pili la kuzingatia, lazima uwe ni msichana huru au independent. Hii ina maana gani? Ili uweze kufanikiwa kuweza kumfanya mwanamke akuwaze kila wakati, lazima usiwe ni mtu au mwanamke ambaye ni king'ang'anizi kila wakati. Oh, unahitaji yeye kila mada, yani unaambatana na mume wako au mpenzi wako kama kumbi kumbi tu. Yani unataka umlazimishe, umfusi, yani aendane na kila chochote unachokihitaji wewe. Hii haitomfanya azidi kukupenda. At the end of the day atakuwa anahisi, sasa mbona ni kama mzigo huu hapa, kama unaninyima. Kwa hiyo lazima uwe huru, mwanamke ambaye ni huru, ambaye sasa ambaye unakuwa una nini, unakuwa unajitegemea. Na hapa nini ufanye? Kwanza lazima uwe wewe. Hapo kwenye kuwa wewe lazima no makeup, sio muda kila muda unajipodoa, unajipiga vipodozi hadi vingine kabisa unaona kama umepaka matope usoni. Sasa hii itatengeneza sura mbaya na kusema kwamba sasa huyu hajikubali, hajiamini, na maana yawezekana ni mbaya ila anaficha ubaya wake. Lakini pia usipende kuzuga. Inawezekana kuna kitu hukipendi, lakini kwa sababu eti mpenzi wako anakipenda, labda kuangalia mpira, labda kucheza game au la kufanya kitu fulani. Sasa wewe kwa sababu ukipendi ni mpenzi wako, basi unajikuta inabidi ukiige na wewe uanze. Sasa utajiumiza, utajichosha. Kitu kama ukipendi mwambie bana, hichi kitu hichi sawa. Lazima uwe hivyo. Lakini pia usiwe na mawazo mengi. Kila wakati unawaza, oh, huyu bana ataniacha, huyu atakimbia, huyu nini. Hii inaonyesha kwamba itatengeneza hali fulani ya kutojiamini, alafu kuwa ni mdhaifu kwenye kuchukua maamuzi, lakini muda mwingine kutokuwa na nguvu ya kuweza kupendwa au kuvutia, kwa sababu utakuwa na wasiwasi, muda mwingine utajisahau, muda mwingine utakuwa ni king'ang'anizi, muda mwingine utakuwa ni unasumbua, na hii itatengeneza picha mbaya. Lakini cha tatu kabisa na cha mwisho ambacho kitakufanya wewe dada, wewe unayenisikiliza, mwanaume akupende, achanganyikiwe kwa ajili yako, lazima ujitengenezee kumbukumbu ya kudumu kwenye maisha yako. Hapa ni nini ufanye? Kwanza kabisa, ukiwa na mchumba, labda ni mchumba au ni mwanamke au mwanaume, mpo kwenye mahusiano, jaribu kumuuliza maswali yanayohusu maisha yake.
yanayohitaji, yani utake kumjua zaidi. Hii ina maana gani? Kwamba lazima umuulize ni nini, mambo gani anapendelea, movie gani anazipendelea, muziki gani, game gani, au vitu gani kwenye maisha yake huwa anavipa kipaumbele. Hii itakusaidia kwamba uweze kumjua yule mume wako vizuri, ili uweze kuendana naye na kuishi naye, na ili yawepo maelewano kila wakati. Lakini hapo hapo lazima usiwe ni msichana anayepiga chenga sana. Yaani inawezekana kwa mfano hapa, hii inazungumzia watu msichana na mwanaume ambao wapo sasa kwenye kutongozana ili watengeneze uchumba waje kuingia kwenye ndoa. Sasa wewe ni mwanamke sawa, umemuelewa ni kaka fulani, lakini sasa anakutongoza wewe unajifanya uko cold, yani uko wa baridi kabisa, hamuoneshi response au ujifanye kumkubali kwa sababu aidha ulishapewa maneno na wazazi au watu wa karibu. Wewe ukijifanya mlaini kwa wanaume watakutumia, watakuchezea, watakuacha. Basi ukute umebeba ile dhana, umeipachika kwenye maisha yako ambayo kumbe unakuta inaziba baadhi ya fursa. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba lazima ujiweke ni mwanamke ambaye uko in mid, yani unaeleweka, haueleweki, unasomeka, hausomeki. Hii ina maana gani? Kwamba sio ujifanye mkimya sana, yani haujui mahusiano, hujui mapenzi, hujui nini, lakini usijifanye kicheche unaruka, yani wewe ni kiruka njia. Yani unaweza kuonesha attraction, sawa, nimevutiwa na wewe na uwezo wa kusikiliza, lakini hauruhusiwi kugawa nyama robo, nyama kilo, wala lazima aje mpaka ukija kumuonjesha mpaka akishakupeleka ndani. Lakini hapo hapo lazima ubaki ukiwa wa maajabu. Sasa ili uweze kubaki ukiwa ni mwanamke au msichana ambaye ni mwenye kuleta maajabu hadi upendwe na mume wako, upendwe na mpenzi wako, upendwe na boyfriend wako, lazima uzingatie haya. Kwanza, usiwe ni mkorofi sana, lakini pia usiwe ni mtu ambaye yani hauna maamuzi, yani unaendeshwa kama gari bovu kila kitu, kwamba unapangiwa kila kitu, yani ina maana kinachosemwa ndo hicho mzee, ndio mzee. Yani unatoa siri, unakuwa unasomeka kama kitabu. Kwa mfano mwanaume anakuhitaji, sasa leo Amina, tukutane saa 2 kamili za usiku sehemu fulani au guest house sehemu fulani. Basi wewe kila siku unakimbia, yani hauanzi kureason, huyu kwa nini ananiita hivi, kwa nini ananitaka hivi, kwa nini ananitumia hivi. Lazima usiwe ni mtu wa kukubali kila kitu na kuweka mambo yako wazi, na ili maisha yako yasomeke kama kitabu na mwanaume, kwa sababu akishakuzoea kila kitu, akikujua vizuri, ataona ni mambo ya kawaida, atakuona hauna maajabu na ni rahisi sana kukutumia na kukuacha, au muda mwingine kukupuuza kwenye mahusiano, au muda mwingine kukuona ni kama mtu ambaye hana thamani kwenye mahusiano. Mimi ningependa dada zangu, haya mambo matatu myazingatie vizuri, mkiweza kuyaishi na kuyafanya kwenye mahusiano yenu, basi mtamvuta yule mwanamke, utamvuta yule, mtavuta huyo mwanaume, lakini utamvuta yule mpenzi ambaye unamhitaji, na maisha yako ya mahusiano na huyo mpenzi wako na huyo mwanaume wako basi atakuwa ni ya furaha kuliko kawaida. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa ufuatilie channel hii, utajifunza mengi sana, kwa sababu hatujawahi kukosea. Tunajitahidi kila siku ya Mungu tuwe bora zaidi ya jana. Asante sana kwa kusikiliza na kuangalia. See you on the next lesson.